Uzalishaji wa mazao ya chakula nchini umeimarika kwa sasa na kufikia tani milioni 15.9 kwa msimu wa mwaka 2016 na 17. Lakini mwaka pia 2018 nao pia bado tunajikuta tuna chakula. Hii ni sawa kuwa na ziada ya tani milioni 2.6. Na kwa maana hiyo tumejijengea uwezo wa uhifadhi wa chakula. Na hii ndio inatupelekea sasa tuongeze maeneo ya kuhifadhi chakula kwa sababu tumeanza kuona uzalishaji sasa unakuwa mazao mbalimbali. Na kama ambavyo mwaka huu mnashuhudia mvua ni nyingi na wananchi maeneo yote wanalima, yote haya yanahitaji kuhifadhiwa, na hiyo ndio maana ya kwa nini sasa tunajenga. Dhamira hii tulionayo itatuwezesha pia kila mkulima kuchagua mazao anayotaka, au ya chakula au ya biashara. Na sisi pia pamoja na mazao haya tunayohifadhi hapa kwa chakula ambayo unaweza kuyauza pia kwenye biashara, tumeweka msisitizo wa biashara ya mazao ya kilimo kuyauza kwa mfumo wa ushirika.